Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya. Hii ni 255 Tanzania na hapa ni Amare Media, nami ndimi Amare. Karibu tuziangazie zile za kimichezo, tukianza na mchezaji Joao Felix, lakini pia tutamtazama meneja wa zamani wa Tottenham pamoja na Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino, lakini tutaweka miguu yetu pia kumtazama Graham Potter, kocha mpya wa Chelsea, lakini tutamtazama Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa yupo pale Old Trafford, Manchester United. Tutamtazama pia N'Golo Kante, Victor Osimhen, lakini tutaweka pia utazamaji wetu wa kina kwa Rafael Leao, lakini bila kumsahau Brazil Neymar. Lakini pia tutamtazama Thomas Frank, manager huyu wa Brentford, lakini pia tutamtazama Michael Carrick. Mchezaji anayelengwa na Manchester United Joao Felix mwenye umri wa miaka 22 azua hali ya wasiwasi katika klabu ya Atletico Madrid na mkufunzi wake Diego Simeone, na huku klabu hiyo ya Uhispania ikisisitiza kuwa mshambuliaji huyo wa Ureno hauzwi. Wakala wake Jorge Mendes amemtafutia klabu nyingine atakayojiunga nayo mwaka 2023. Aston Villa wanavutiwa na meneja wa zamani wa Tottenham na Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino kama mbadala wa meneja Steven Gerrard. Meneja wa Chelsea Graham Potter anatamani kuungana tena na forward wa Brighton Leandro Trossard mwenye umri wa miaka 27 kutoka Stamford Bridge, huku mkurugenzi wa zamani wa michezo wa Seagulls Dan Ashworth pia anataka kumleta mchezaji huyo wa kimataifa wa Ubelgiji pale Newcastle. Diego Simeone pia anasema Atletico haipaswi kufikiria kumsajili forward wa Ureno Cristiano Ronaldo kutoka Manchester United mwezi Januari kwa sababu ya kiungo huyo mwenye umri wa miaka 37 na klabu yake ya zamani ya Real Madrid hatakubali kujiunga na klabu hiyo. Kiungo wa kati wa Ufaransa N'Golo Kante bado hajafika makubaliano na Chelsea kusaini mkataba mpya, na kuna hisia kwamba mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 anaweza kuondoka kama mchezaji huru msimu ujao. Wakala wa mshambuliaji wa Napoli Victor Osimhen ambaye amekuwa akihusishwa na Manchester United na Arsenal the Gunners anasema mchezaji huyo wa kimataifa wa Nigeria mwenye umri wa miaka 23 hana nia ya kuondoka katika klabu hiyo ya Serie A. Wolverhampton Wanderers wamemhoji aliyekuwa Lyon, Bayer Leverkusen na Borussia Dortmund Peter Bosz kama mgombeaji wa nafasi yao ya umeneja, lakini hatua ya Chelsea ya kutaka kumsajili mshambuliaji wa Ureno Rafael Leao imepata pigo baada ya mkurugenzi wa AC Milan Daniele Massaro kusema kwamba watakutana na babake mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 katika sherehe za Ballon d'Or siku ya Jumatatu ili kujadili mkataba mpya. Forward wa Brazil Neymar mwenye umri wa miaka 30 huenda akakosa mchezo wa Paris Saint-Germain wa Ligue 1 dhidi ya Ajaccio Ijumaa kwa sababu ameratibiwa kutoa ushahidi mahakamani kutetea kesi yake kuhusu uhamisho wake 2013 kutoka Santos kwenda Barcelona. Brentford wameanza mazungumzo na meneja Thomas Frank kuhusu mkataba mpya miezi 9 tu baada ya kusaini mkataba wake wa sasa. Lakini kiungo kati wa zamani wa Manchester United na Uingereza Michael Carrick mwenye umri wa miaka 41 amefanya mazungumzo zaidi na Middlesbrough na atatazamiwa kuteuliwa kuchukua nafasi ya Chris Wilder ikiwa ni hatua yake ya kwanza ya muda wote katika uongozi. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine.